Nilianza na timu ya daraja la 4 ambayo lilijaa watumishi wa chuo cha Ushirika. Nilipoombwa nifundishe Ushirika na utawala wa chuo, nikaweka akili yangu na nguvu yangu kwa watoto. Kuna vijana kama kina Kaunda Mwakitope, nilimchukua kia darasa la 6, na kwa sababu walikuwa ni wanafunzi, uwezo wao wa kupokea yale mafundisho ilikuwa ni rahisi.
Sehemu kubwa ya wachezaji wa timu hii ilikuwa inaundwa na wanafunzi wa chuo cha Ushirika Moshi. Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi ndiyo taasisi ya kwanza ya elimu ya juu hapa nchini. Kilijengwa kwa lengo la kuwapatia vijana wa wakati huo elimu ya biashara na ushirika ili kuleta mapinduzi ya uchumi hapa nchini. Miongoni mwa wachezaji hao ni Jafari Kiango, mchezaji wa zamani wa Ushirika Sports Club.
Mimi niliingia Ushirika mwaka 1986 baada ya kumaliza masomo yangu ya sekondari, na wakati huo timu ya Ushirika ilikuwa iko kwenye madaraja ya chini kabisa. Wakati ule ilikuwa mechi zinachezwa kwa kanda. Kwa hiyo nilicheza, baadaye tukaja mwaka 89 tukafanikiwa kupanda daraja, na tulipopanda daraja basi nikacheza ligi kuu kuanzia mwaka 89 mpaka mwaka 94 ndio nilipokuja kustaafu soka. Na katika kipindi kile timu yetu ya Ushirika ilikuwa sio mchezo. Wakati tulikuwa tukikutana na Pamba inakuwa ni balaa, tukikutana na Simba na Yanga ilikuwa ni shughuli.
Nafikiri hakuna Tanzania mechi ambayo ilikuwa inajaza wapenzi kama Pamba ambao walikuwa wanajiita Tipi Lindanda na Ushirika. Nakumbuka tulishawahi kupewa heshima na Fatu wakati na marehemu mzee El Mamri, tukacheze mechi friendly mechi Pamba na Ushirika National Stadium, na uwanja ulijaa utafikiri Simba na Yanga wanacheza, kwa sababu Madata Rubugisha kipa wao akiudaka anaanza na fullback mpaka wanakuja huku, sisi tukiupata tunaanza. Yani ilikuwa ni burudani kiasi ambacho kama tunacheza na Pamba hapa, wapenzi wanatoka Tanga, Arusha, Manyara wanakuja hapa naangalia. Kwa kweli mpira ulikuwa mzuri sana.
Yanga Simba sisi walikuwa watusumbui kabisa. Sababu Simba mfano tu wakati huo akina Magoa akina, tulifika pale Arusha. Tulicheza mechi moja mpaka inafika half time. Ushirika sisi tunaongoza goli 2, afu tumepiga pasi watu wanahesabu kule jukwani. Pasi 20 Simba hajagusa mpira. Kwa timu za Simba na Yanga sisi ndio tulikuwa tuziogopi kabisa.
Kwa sasa si vizuri kulinganisha zama zile zilizopita na hizi za sasa. Ni mchezaji gani wa kiwango kwa kizazi cha sasa anayekuvutia?
Mimi kusema ukweli Mwamnyeto ananivutia sana. Lakini Mwamnyeto kuna vitu ambavyo anatakiwa avirekebishe. Unapocheza kama last man, uko kwenye danger zone au ile boxing danger zone, hutakiwi mchezaji kama last man kuwa na overconfidence, kwa sababu kitu chochote kinaweza kutokea pale. Wewe kama last man ukinyang'anywa mpira watu wanacheka na nyavu. Kwa hiyo Mwamnyeto kwa mfano akiweza kujisaisha ile confidence yake anaiweka kwenye sehemu ipi. Alinifundisha nani Carpenter, akaniambia kwamba mpira ukichezwa wingi wa kulia, wewe lazima uwe nusu kwenye ule wingi wa kulia na nusu huko, ili kama mpira unapita pap, unapita moja kwa moja, wewe tayari unakwenda unachukua, aidha utoe nje, lakini kama una nafasi unapindua tu, unaanza kuinitiate move kwenda mbele. Kwa hiyo Mwamnyeto kuna vitu kama hivyo akivijua. Kwa mfano ningepata bahati ya kukutana naye, nakwambia hakuna center back hata angekuwa kama yule. Kuna vitu ambavyo Mwamnyeto anatakiwa awe navyo, atafika mbali sana. Tena he can be a professional.